Vipi ndugu yangu?
Bwana, poa kabisa.
Feisal, sasa mambo yameenda vipi ndugu yangu?
Mpira ni biashara, mpira ni biashara, lakini Feisal Salum ni mchezaji mzuri. Hakuna klabu ambayo inahitaji kuwa na mchezaji kama Feisal kwa sababu ya vitu vyake, uwezo wake na namna anavyoperform. Yaani ile rhythm ya timu, mchezaji kama Feisal anakusaidia kwenye maeneo yote. Sawa, tunamtoa kwenye eneo la namba 6 anaenda kwenye namba 10, lakini leo tunaenda kumuona Feisal amebadilika, amekuwa kama ni world midfielder. Anatokea pembeni, anatokea kulia, anatokea kati, kuna wakati anashuka chini kuchukua mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri Feisal Salum. Azam umefanikiwa kumbakisha, ni kitu kizuri kwa sababu hata Lolai Benge amemhitaji yule mchezaji abaki.
Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana Simba mmekikosa kwa Feisal, kwa jinsi ambavyo umemzungumzia.
Ya, kwa kitu kikubwa naweza nikasema kwamba kwa sababu ni uhitaji. Simba alikuwa na uhitaji na Feisal, na kama angekuwepo Feisal angetusaidia. Si kana kwamba kwenye namba ile hakuna mtu wa kucheza. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua amefanya vitu vizuri, vitu vikubwa, mguu wake unaitoa Simba kwenye hatua ya robo, unaingiza robo, unatoa kwenye robo, mguu wa Jean Charles Ahoua unapeleka kwenye hatua nusu finali. Lakini hata Mwalimu Fadlu anahitaji mchezaji ambaye pia kuna wakati mwingine anaweza kuamua mechi, kwa sababu ukiangalia Simba ya msimu huu tulikuwa tunakosa mtu ambaye anaweza kusogea nje ya penalty box area na kuwa anapiga. Kwa hiyo Feitoto anakofa hivyo vitu. Na ukiangalia Feitoto ni mzuri kwenye press, ukimpokonya mpira anaanza kupress kwenye high, anaanza kukaba kwenye high press, tofauti na Jean Charles Ahoua. Huwa hapendi kashikashi sana. Kwa hiyo Feisal ni aina ya mchezaji ambaye mpira wote unaotaka wewe acheze, yeye anakupa. Lakini naweza kusema kwamba tumefanikiwa au tumefeli, lakini kutokana na Simba imesajili na kuna baadhi ya wachezaji pia wameingia, anaweza akaperform vizuri pia.